Uchaguzi mdogo katika wadi ya Rurii, kaunti ya Nyandarua, ulianza mapema leo huku mwaniaji wa kiti hicho kwa tikiti ya chama cha UDA Francis Muraya akidai kukamatwa kwa wakala wake, akilalamikia visa vya udanganyifu. Akiongea baada ya kupiga kura katika shule ya msingi ya Mukindu, Muraya ameeleza imani yake kuwa atashinda uchaguzi huo. Kwa upande mwingine, mwaniaji mwenzake wa kiti hicho cha tikiti cha chama cha Jubilee Peter Thinji aliyepiga kura katika kituo cha shule ya msingi ya Mugumo amekanusha vikali madai ya udanganyifu ambao yaliyotolewa na mwenzake wa UDA.
Kuna maneno ambayo yanaendelea hapa. Kwanza kabisa kuna watu ambao wanatumiwa na serikali ya kaunti ya Nyandarua kwa kupeana pesa kuwahonga wananchi, na ni vibaya sana. Naona ma CEC, ma ministers wako hapa ground wanapea watu pesa na ni vibaya sana. La pili kwamba polisi wanatumiwa kwa ile njia ambayo haifai. Wanatumia polisi kwa intimidation ili wapiga kura wasijitokeze kwa wingi. Hapa Rurii ninaarifiwa ya kwamba agents wangu wawili wamearestiwa na polisi, na ni vibaya sana kwa sababu ni wanataka kuacha kituo bila mtu wa kuniangalilia kura zangu.
My observation is that the turnout is low, but I am suggesting that since 2017 and up to 2020, there have been no registration in the IEBC, and I hope that is the reason as to why young people are not coming out, and their majority. But I'm glad that I'm being supported by those elderly.